PMTV Tanzania hivi sasa. Umeshinda pambano hili licha ya kwamba kulikuwa kuna mpinzani pia ambaye tunamtarajia yeye vile vile ikashindikana, lakini hata huyu pia vile vile umeweza kupata ushindi. Neno moja kwa Tanzania.
Mimi nachoweza kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia leo. Tulifanya maandalizi ya kutosha, japokuwa mpinzani alileta sababu zake zisizokuwa za msingi, hakutokea, kwa hiyo tukapata mbadala. Nachoweza kuambia tu maboksa kwamba ukisha sign game unabidi uwe makini na game na ujue kwamba una fight. Usifanye tu mazoezi ili mradi unafanya tu, unaona? Kwa hiyo watu wameingiza pesa zao na watu wameweza kutoa muda wao na kuja kuangalia fight, alafu then wewe mpinzani unakuja kusema tu siku ya mwisho ucheze. Kwa hiyo ndio changamoto hizo zinazoweza kutokea. Kwa hiyo mimi naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa haikuwa lengo, lakini tujipange kwa mechi ijayo tuone tunakuja na kitu gani.
Baba zako wamefanya makubwa sana katika ulimwengu wa boxing Tanzania. Nikianza na Haji, nikija Rashid ambaye ni baba, lakini vile vile nikija kwa Mbwana ambaye ni baba mdogo. Watu kwako wewe hivi sasa wana matumaini makubwa kuendeleza kile ambacho ukoo wenu umekuwa ukifanya katika boxing. Binafsi unawaambia nini wale ambao wanategemea kukuona Amiri ukienda kwenye level za juu kabisa kama ambazo wazee wako wamefika?
Nachoweza kuambia kwamba ni support kwa sababu na moyo wa kufanya hivyo na nguvu ninayo na uwezo ninao. Kwa hiyo watarajie kitu kikubwa kwa sababu nimekuja nataka nifanye mapinduzi ya boxing. Kwa hiyo wajipange.
Bwana, shukrani sana bwana.
Asante
bwana, na hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kutoka PTA.